Wameshindwa kutufunga hii, sidhani kama watakuja kutufunga. Sema hapa. Sema hii ilikuwa offside. Yaani bila offside hawa wangetufunga kweli. Unaona hii hapa alipiga hii. Hii ni offside kabisa, hii ilikuwa offside hii.
Wapi ilikuwa offside?
Refa. Umeona ile goli ile ambalo mlisema ni offside? Mimi na sisi tulikuja kwetu tumeamini ni offside. Unaona huu mstari huu? Mwalimu alipotangulia hapa. Sasa linesman alikuwa hapa. So umeona kabisa amezidi, amemzidi Baka. Umeona eh? Ilikuwa ni offside, yani hapo big up. Hapo mmefanya kazi.
Sio offside.
Eh?
Ilikuwa sio offside.
Hii.
Just for fun.
It was for fun.
Yani, for fun.
Wewe si mmesema offside?
Tulikuwa tunawasupport. Hamna offside hapo.
Eh?
Hamna offside. Kipindi inapigwa hapa, sawa, mwalimu alikuwa huku. Kuna mchezaji alikuwa hapa, Baka.
Ukiangalia linesman wa huku sawa. Ulikuwa ukifumba jicho moja, sawa? Hivi. Unaiona nywele moja ya rasta ya nani ya mwalimu imezidi kidogo.
Sasa hapo wewe ulipochanganya sasa. Ile nywele uliokuwa unaona imezidi ilikuwa ni ya beki wenu.
Ya Baka. Baka hana rasta bwana.
Ya Baka. Sio yule linesman yule huko ulimwangalia? Alikuwa ameshaleta kati nikamsonta. Wewe, wewe. Hawa waga wanatujali.
Kwa nini?
Nilimwambia kabisa waga wanatujali. Hukuona nimemfuata pale?
Niliwaona pale nikajua mnashauriana kweli offside.
Nilikuwa namwambia usiwasahau watu wanaokujali hata kama hamjawasiliana kabla.
Sasa kwa nini ulifanya hivyo?
Eh?
Wewe kwa nini umefanya hivyo?
Sasa wewe mimi niruhusu wale wapate goli wakati Pacome acheze. Wewe kuweza.
Ya kweli.
Kuruka ruka kwa maharage.
Ndio kuiva kwake.
Sasa nikawacha waruke ruke Na leo nilikuwa nimezamilia hata kama watauchukulia mpira huku nyuma kwenye goli lao.
Wakaiva
Akapiga chenga mpaka golini kwenu pale. Akafunga ni offside.
Kweli?
Maamuzi tu. Si wamenipa kipenga maamuzi. Yaani mimi ndo nafanya maamuzi ninayoyaweza.
Kwa nini sasa faida yake ni nini?
Eh?
Wewe ulichokuwa unakifanya.
Si, kuna kafungu kangu kwa kuwa tujawasiliana kabla hakapo.
Kwenye budget. Kwa hiyo tukudumbukize kwenye budget.
Tu, si tayari jamani, mpaka lini jamani?
Sawa, ila wewe naye bwana, sawa, sisi hatunaga shida. Lakini kwani wewe ni mwanachama?
Ila sasa wengine hawataki kujua. Si unasikiaga ile wanasema nani sijui tuna maspai wetu.
Jasusi.
Jasusi, si ndo mimi sasa. Yaani sio si ndo sisi.
Kweli?
Tuko wengi.
Basi wewe familia.
Alafu sasa.
Tawi gani?
Sitaki kutaja tawi. Si jasusi. Jasusi matawi yote.
Sema sisi tunashukuru sana, umetuondolea fedha.
Ulikuwa umebeti?
Leo mimi? Soka bet mimi kila siku naitumia hiyo kubeti. Unajua wana Elite Club ile na nile ambapo kila wiki wanatoa 20,000 ya free beti, sawa. Alafu pia kuna hii wanaita soka ligi ambapo zinacheza vito game hizi ligi ambazo mbalimbali hadi ya Tanzania imo. Unaweza 100 tu pale unaweza ukaibuka na milioni 10. Mimi soka bet ndio inanifanya sasa hivi nipate hata nauli ya kwenda kuangalia mechi.
Ndio maana nimekuona Zanzibar sasa hivi tena nakuona huko bara. Ila soka bet wanalipa kwa muda nasikia.
Lakini mimi sana. Lakini kitu ambacho nataka ni kuacha nacho ulale nacho vizuri. Sawa, man of the match ulikuwa wewe.
Si umemwona Diarra pale?
Yule si mchezaji, wewe refa. Ulikuwa man of the match.
Kuna namna nimewazingatia.
Umepiga nyingi zile. Alafu kingine. Hawa mganga wao wampe nani ajira ya kudumu.
Kwa nini?
Yule mganga anajua kuloga.
Ila na nyinyi sasa hivi mnajua na kwa na mchezi. Mtu mnatupa wakati mgumu.
Sisi bila Pacome mtatulaumu
Kwa hiyo Pacome akihama.
Yaani hapo ndo bado tulijawaza. Tumeliwaza hilo leo. Pacome kama akitoka, kazi tunayo.
Ila tuache tu masiala. Mchezaji wenu yule forward. Hivi unajua anaongoza kwa offside kuliko kufunga.
Yule.
Kuna wakati nilitaka kumpa goli la offside, nikaona mashabiki wa wapinzani wamebeba mawe. Nikasema wataniua wanavyojua kwangu. Sasa Mtanitumia kwenye ile namba.
All the best. Hii namba yako ya 27?
Na kutolea sasa.
Basi tuma na za wenzako.
We tuma tu, mimi nitawagawia.
Familia.
Familia.
Homeboy kabisa.
Mnaongoza ligi sasa. Msituangushe.
Tuko vizuri.
Msituangushe.
Ya, hapa hivi. Mlichokifanya leo tutawaheshimisha. Bonge la refa. Man of the match.